RWC, the room of good news.
Kujuza leo tupo na mwanamama ambaye ataenda kujitambulisha kwa cheo chake, lakini pia ataenda kujitambulisha kwa majina yake na atajitambulisha yeye anafanya kitu gani. Karibu sana mtumishi.
Kwa majina yangu naitwa Anna Lawrence, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Na nina huduma ya uimbaji binafsi na pia nina huduma ya Enendeni. Na huduma yangu ya uimbaji binafsi huwa nafanya kazi na makanisa yote kwenye mikutano, kwenye seminars na sehemu zingine zozote ambazo nitaalikwa. Lakini pia huduma yangu ya Enendeni kuwatia wajane moyo na wagane. Na hicho kipengele tunavyofanya ni kwamba tunaangalia wajane wako wapi pamoja na wagane, tunawakaribisha nyumbani kwetu ambako tuko hapa Kihonda kwa Chambo, lakini kituo cha Nguzo Mbili. Kwa hiyo tunawaandalia chakula, tunawaandalia zawadi, tunawapatia neno la Mungu, tunawatia moyo, alafu wanaondoka kwenda kuendelea na shughuli zao.
Sawa, kabla hujaendelea hapo, mtazamaji anataka aelewe kwamba wagane maana yake nini?
Okay, wagane ni wale wanaume ambao wamefiwa na wake zao. Na wajane ni wale ambao wamefiwa na waume zao.
Sawa, asante sana. Na umesema kwamba nyie ni watu ambao mnatoa mahitaji mbalimbali kwa wajane, lakini pia kwa wagane ambao wanaume waliofiwa na wake zao. Labda ni kitu gani ambacho kimewashawishi kufanya hicho kitu?
Okay, kitu ambacho kimetufanya tufanye hiyo huduma ni kwamba wajane na wagane baada ya kufiwa pande zote mbili ni kama wamesahaulika, sio makanisani, sio kwa jamii, yaani hakuna mtu anaowakumbuka tena. Na kama unavyojua mtu anapofiwa na mume au mke inakuwa kuna pengo ndani ya moyo, wanatamani wakati mwingine wapate watu wa kuwafariji, watu wa kuongea nao. Kwa hiyo sisi kama huduma yetu ya Enendeni tukaona kwamba tuchukue hiyo hatua, hata kama hatukutani nao mara kwa mara, lakini hata kama kwa mwaka mara moja mara mbili tuweze kuwatia moyo.
Asante sana. Lakini pia umesema huduma yenu inaitwaje?
Inaitwa Enendeni.
Enendeni, kwamba Enendeni yenyewe inajihusisha tu kwamba na semina, kutoa semina kwa watu gani, kwa rika gani, labda mtazamaji anataka ajue hiyo.
Sawa kabisa. Enendeni inahusika na semina zote, semina za vijana, semina za wamama, semina za makanisa yote. Kwa hiyo tunafanya hata semina za watoto tunafanya. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na pia tunafanya hata semina ya ujasiriamali, kuwafundisha watu kutoka kwenye mahitaji yao na kuona jinsi ambavyo wanaweza akafikia kirahisi kwa kufanya vitu mbalimbali.
Mimi nimefurahi kukutana na wewe hii leo kwa sababu una mambo mengi sana na mambo ambayo ni ya kuweza kuwasaidia wahitaji, kuwasaidia jamii mbalimbali. Labda huwa mnaangalia vigezo gani katika mambo ya ujasiriamali? Yaani ni vigezo gani ambavyo huwa mnavizingatia hasa? Yaani kumfundisha mtu ambaye anahitaji ujasiriamali.
Okay, unamaanisha vigezo kwamba kulipia au labda ni wagonjwa, ni watu
Yes, wahitaji au nini ndio ninachomaanisha.
Okay.
Yeah.
Hatuangalii kama ni mhitaji. Najua kwamba ni kila mtu anahitaji fedha. Kwa hiyo ni watu wa marika yote, ni yule mtu ambaye anatamani kwamba ajikwamue kwenye upande wa uchumi. Kwa hiyo sana sana kwenye mambo ya ujasiriamali hatujaweka vitengo kwamba labda ni mtu mlemavu au nini, hapana. Tunafanya kwa ujumla kwa yule tu ambaye anatamani kwamba atoke kwenye umaskini na kuingia kwenye utajiri wa kujimudu kwa ajili ya maisha yake.
Na kuna gharama yoyote labda katika kufundisha ujasiriamali? Kuna gharama yoyote ambayo huwa mnaitoza?
Okay, kwa sasa hivi tumefanya kama mara tatu, hatujatoza gharama yoyote. Tumekuwa tukiwakaribisha kwanza kwa ajili ya kuwafungua ufahamu wao, kwa sababu unaweza ukafundishwa kufanya kitu lakini pia ukashindwa jinsi ya kuhandle ile pesa, kwamba ile pesa unayoipata kwanza unaifanyaje kwamba iweze kukaa na kuzaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatujawatoza kitu chochote, kwa sababu bado tunaendelea kutengeneza fikra zao kwa ajili ya kuweza kufanya vile vitu.
Sawa, turudi pale pale. Umesema we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda of course ni mtu ambaye unafanya mambo mengi sana, ukiachana na kuimba nyimbo za Injili, labda kupeleka semina mahali fulani, lakini pia kufundisha wajasiriamali, lakini pia kuwasaidia ambao watu ni wagane na wajane. Lakini katika utumishi wako labda kuna changamoto gani ambazo ushawahi kuzipata?
Changamoto zipo kwa sababu pia Umesema hivyo vitu ni vichache, pia kuna vitu vingine navifanya. Kwa mfano upambaji, nafanya pia UMC, napika keki,
Yes, ni kitu gani? Wow, vyote hivyo.
Nauza maziwa fresh, nauza maziwa mgando, natengeneza bisi, natengeneza karanga, ni zile bites bites nafanya. Changamoto zipo katika kila kitu ambacho nakifanya, hasa kwa upande wa kutafuta wateja na pia kutafuta watu ambao naweza nikafanya nao kazi. Vitendea kazi navyo, lakini pia kupata watu waaminifu ndio changamoto ambayo nimekuwa nikiipitia sana. Kupata watu waaminifu, vijana waaminifu au mama waaminifu ambao unaweza ukafanya nao kazi vile vitu vikaenda. Kwa changamoto kubwa ni watenda kazi.
Watenda kazi. Lakini yani of course nimefurahi kwanza, nimefurahi kwa sababu wewe ni mama, lakini pia mama ambaye unafanya vitu vingi sana. Na huwa labda mfano labda siku ya Jumapili kunakuwa na mambo mengi ambayo unayafanya. Unafanya labda kwa wakati gani? Kwa sababu unafanya mambo mengi sana. Na je, tumeona wababa wengi wanakaa wanaishi na wake zao, lakini wana limit kwamba kazi, wana limit kila kitu. Je, kwa kweli labda iko vipi?
Kwa ajili ya kulimitiwa?
Yani kwamba muda huu hapana, huu muda itabidi ukae nyumbani na watoto, huu muda nenda kavitafute. Hiyo imekaaje kwa upande wako?
Okay. Kwa hapo kwa kweli namshukuru Mungu, sina limitation. Kitu kinachotakiwa tu ni kwamba nawasiliana na mwenzangu, kumwambia wakati huu niko hapa, wakati huu niko hapa, wakati huu niko hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nimepata mume mzuri ambaye ananielewa kila ambacho ninakifanya. Kwa hiyo mradi tu nitoe taarifa. Na wakati mwingine unakuta hata napigiwa simu ghafla kwamba tunakuhitaji sehemu fulani. Kwa hiyo sisiti kumwambia. Kwa hiyo nikimuaga ananiruhusu naenda. Mradi tu ajue kwamba niko kwenye matukio gani na ni kwa nani. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwangu.
Hiyo inazidi kumpendeza Mwenyezi Mungu kwamba tumeona mama ambaye anafanya mambo mengi sana, anafanya mambo makubwa sana. Na je, mtazamaji hivi sasa labda katika mitandao ya kijamii, mtazamaji anataka ajue kwamba huwa unatumia mitandao gani ya kijamii, maana kuna mitandao baadhi ya watu huwa hawaitumii. Je, kwa wewe hapo iko vipi kwamba unatumia mtandao gani wa kijamii, lakini pia unaweza ukataja na majina yako ambayo unatumia katika mitandao ya kijamii.
Okay, kwa sasa hivi ninatumia YouTube, bado sijafungua mitandao mingine, lakini ninatamani niendelee zaidi. Kwa natumia YouTube na majina yangu yanapatikana kwa Anna Lawrence. Kwa ukifungua pale utanikuta, na pia kuna nyimbo zangu ziko pale. Nimeweka nyimbo kama tatu kwenye YouTube. Kuna nyimbo kama nne, kuna audio moja na zingine tatu ni video.
Zingine tatu video.
Yes.
Hey, lazima nikupe nafasi ya kuweza kuimba ili mtazamaji wa RWC aweze kukusikiliza vizuri na aweze kukutazama vizuri. Na wimbo gani labda mmoja labda unayeweza kuimba ili mtazamaji aweze akafahamu kwamba yes, huyu ninayeongea naye, huyu ninayemtazama ni Anna.
Okay. Nina wimbo wangu ambao umebeba album unaitwa Hujawahi Niacha. Huo wimbo naupenda kwa sababu ni kama unaelezea historia ya maisha ya mtu yeyote, sio historia ya maisha yangu tu, kwamba Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye amemtegemea. Na wimbo wangu naimba hivi. Ni siku nyingine umenipa Baba, ni siku nyingine umenipa, niamkapo umekuwa nami, nitembeapo umekuwa nami, Baba hujawahi niacha, o rafiki yangu wewe hujawahi niacha, o Mungu wangu wewe hujawahi niacha, Baba yangu hujawahi niacha.
Sauti yangu unaionaje lakini?
Iko vizuri. Iko vizuri.
Kweli iko vizuri.
Iko vizuri, niimba sauti ya pili nzuri sana.
Sawa mtazamaji, na mimi ninafaa kabisa kwa kuimba. Kwa hiyo sasa kwa wakati mwingine ujipange kwamba mtangazaji nipo hapa, lakini pia nitakuwepo kwenye uimbaji. Si unaweza ukanishirikisha?
Sana.
Asante sana mtumishi.
Nashukuru.
Asante pia kwa muda wako.
Amen.
Lakini pia unaweza ukataja mawasiliano yako ili mtazamaji wa RWC Online aweze kufahamu.
Asante sana. Mawasiliano yangu utanipata kwa namba ya Airtel 0788 736 720. Airtel ya 0788 736 720.
Unaweza tena ukairudia?
Na ni Airtel ya 0788 736 720. Karibuni sana.
Asante pia kwa muda wako Pastor Anna au nani? Pastor au mwimbaji? Maana yako kuna mawili, kuna pastor afu kuna mwimbaji. Nani?
Ni kweli mwimbaji wa nyimbo za Injili pia ni mchungaji, lakini kwa wakati huu nimejieleza kama mwimbaji wa nyimbo binafsi.
Ah, ni mchungaji. Lakini vyote ni mchungaji pia.
Yeah.
Aya, nashukuru pia kwa muda wako na karibu kwa wakati mwingine nikikuhitaji basi usichoke na usinichoke.
Asante sana. Nitakuja. Asante sana.
Aya, sawa. Asante sana mama mpambanaji, mama mjasiriamali, mama pia ambaye anashauri vijana, mama ambaye pia anajali watu wengine, wazee kwa wagane pamoja na wajane.
Na mimi niwashukuru.
Ninakushukuru sana kwa muda wako.
Amen.
Amina.
Asante.
Asante. Tulikuwepo na mtumishi na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaitwa Anna. Karibu sana uendelee kuitazama RWC Online TV. Mtazamaji, karibu kwa wakati mwingine. Mimi sina la ziada, niendelee tu kukusii usikose kuitazama RWC Online TV. Bye bye. Enea Simon.